Habari wa Tanzania, siku ya leo vijana kwa wazee wake kwa waume kutoka mikoa yote ya Tanzania, jicho lipo hapa Green City Mbeya. Siku ya leo tukiwa tunahitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa na zimebakia siku 15 kuelekea uchaguzi mkuu, nami nimefika hapa. Kwanza kabisa ningependa tujifunze kidogo kutoka kwa muasisi wa nchi hii, Baba wa Taifa. Katika kipindi hiki alituhusia nini? Kaa tayari nikueleze ndugu mtazamaji. Baba wa Taifa katika kipindi hiki alitusii juu ya baadhi ya vyama na viongozi wanaotumia njia zisizo sahihi ili kukubalika kwa wananchi kama dini na ukabila.
Watu wameanza kutuzungumzia udini. Tulikuwa hatuzungumzi mambo ya udini katika nchi hata kidogo. Tulikuwa hatujali dini ya mtu, anaijua mwenyewe dini yake basi. Ilikuwa haiji katika akili yetu kwamba tunapompima mtu tumchague huyu tumfanye rais au tumfanye nani, tunauliza dini yake. Hatuulizi hata kidogo, tulikuwa hatuulizi hata kidogo. Dini inatuhusu nini sisi?
Mwalimu Nyerere alieleza juu ya madhara makubwa yanayoweza kupatikana kutokana na kupandikiza chuki za kuwagawa wananchi katika makundi.
Mambo haya ya kuchochea chuki ama za ukabila ama za dini yakianza na tukayapa nafasi, hayana simile, hayana. Mtashangaa jinsi mnavyoanza kuchinjana, mkashangaa. Na ikifika kiasi hicho hakuna mtu wa kukema, hakuna atakayetokea kusema acheni.
Pia Mwalimu alisisitiza juu ya kiongozi bora kuwa ni yule anayewaunganisha wananchi pamoja.
Kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga, kuwa wana umoja wawe mbali mbali. Si kazi ya uongozi.
Na mwisho Mwalimu alituachia wosia ya kwamba kiongozi bora ni yule anayetoka ndani ya CCM na sio vinginevyo.
Nchi yetu ipate kiongozi safi. Kiongozi safi hawezi kutoka nje ya CCM.
Hivyo kwa kuenzi uzalendo wa Baba wa Taifa, vijana tutambue haki yetu ya msingi na kikatiba kujitokeza kupiga kura ifikapo tarehe 29 ya mwezi huu Oktoba. Vijana tusibaki nyuma, kura yetu ni maamuzi yetu. Niwatakie vijana wote utekelezaji mwema na heri ya miaka 26 ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere. Asante.